أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صدق الله العلي العظيم. Katika kuendelea na kisa cha Nabii Allah Yusuf katika kipindi chake cha mwisho cha kumalizika baada ya kufarijiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikishwa pale alipopangiwa kufika, ni kwamba uliadia wakati wa kukutana na aila yake na familia yake, na mambo yalikuwa yakipangika kimaumbile yenyewe. Ndoto aliyoiota mfalume, chaka, chakula kiweze kuhifadhiwa Misri, nduze Nabii Allah Yusuf wasafiri kutoka pale walipokuweko mpaka wae Misri kwa minajili ya kuzengea chakula, na wakakutana. Tuliona wiki iliyopita kwamba Nabii Allah Yusuf aliwatambua ni kina nani hawa, lakini wao hawakumtambua Nabii Allah Yusuf ni nani. Almuhim, sitaki kuyarudia kwa urefu, nataka tu kutukua pindi ama tao la kuunganisha, ni kwamba Nabii Allah Yusuf aliwapa chakula, akawakirimu, akawapokea mapokezi mema, kisha akawapa sharti kwamba mara nyingine mkitomweta ndugu yenu mtoto ambaye mufasirina watuambia alikuwa akiamkuliwa Benyamin, wao walikuwa 12, wao 10 na Nabii Allah Yusuf wa 11, na huyu alikuwa wa 12, ndio mdogo wao, kwamba safari itakayokufuatia ikiwa hamukuya naye, kwa hivyo mimi siwapi chakula. Fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun, mukitokuya naye au mukitonietea ndu yenu mtoto, basi hakuna kupimiwa chakula nyinyi kwangu mimi, na wala musinikurubie mimi kabisa. Ikawa ni indhar. Wakatukua mizigo yao wakaenda kwa babao. Leo tuanza sasa, wamesikilia kwa babao na mjadala unaoendelea, lakini kabla hatuyarudi kwa Nabii Allah Yaqub na hawa wane kusikiza mjadala na vipi atakubali Nabii Allah Yaqub kumtoa mwane mtoto, kuwaamini wale alowapa Nabii Allah Yusuf ende naye, kuna suala muhimu yajitokeza. Kwa nini Nabii Allah Yusuf hakuwapa habari nduze kwamba mimi ni Yusuf? Tukitaka kuifungua zaidi hii suala, twaweza kuelewa katika matatizo aliyoyapita Nabii Allah Yusuf Kwamba kulikuwa hakuna nafasi ya yeye kuweza kutafuta familia yake na kuwaarifu kwamba yeye uko hai, na hususa babake. Twaweza kufahamu alipotoka kisimani, mazingira alokuwa nayo, alitukuliwa kama mtumwa. Alipokwenda kuzanywa Misri, pia hakuwa katika mazingira ya kuweza kumpa nafasi yeye ya kupeka ujumbe ama kuizengea familia yake. Alikiishi ndani ya nyumba kama mtumwa. Alipoingia jela, mambo yako wazi zaidi, ndio imefungika milango yote. Ametoka jela. Alipotoka jela, beina, kipindi muhimu ni hiki, beina ya Nabii Allah Yusuf kutoka jela na kuya nduze katika Misri ni miaka 8 alal aqal, tukitukua hesabu ya tini sana. Kwa sababu baina kutoka jela akapoa mamlaka, tujalie imemalizika ile miaka 7 ya mvua ya wale ng'ombe walionona, tujalie tu mwaka wa kwanza kuanza chaka ndio ndu zake walikuya kutafuta chakula, ni miaka 8. Katika kipindi cha miaka 8 kabla ya nduze kusafiri, na yeye sasa ni kama waziri, si mtu wa kawaida, utumishi uko chini ya mikono yake. Katika kipindi cha miaka 8 Nabii Allah Yusuf alitukua hatua gani kuwatafuta wazazi wake na nduze? Hakuna hatua aliyoitukua. Na kwa nini iwe hivi? Mtu wa kawaida leo baada ya kuepukana na familia yake, sampuli hii ya kupotea, akipata nafasi tu, kitu cha kwanza atakumbuka apige simu, atafute kila ndia. Na bila shaka Nabii Allah Yusuf twaweza kuelewa kisimani, alipokuwa mtumwa, alipokuwa jela, alikuwa hana wasila, lakini waziri aliwezaje kuketi miaka 8 bila ya kutumana kwenda kuzengewa familia yake? Na yeye wajua wako wapi na wako muigani? Swali kusema ule ukweli limeleta mjadala mkubwa kati ya mufassirini. Ukirudi katika Majma'ul Bayan fi tafsiri al-Qur'ani ya al-Allama At-Tabrasi, ameitupa hii swali ili swali, kisha amejaribu kutaja majibu tofauti yaliyoelezwa na wanazuoni. Lakini kwa ajili tusipotee kwenye majibu mengi, tutagua hili lifuatalo, ambao ni jawabu limeelezwa na Al-Allama At-Tabatabai, pia limeelezwa na Al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami'ul Bayan, na Al-Allama At-Tabatabai katika tafsiri yake Al-Mizan. Wanena kwamba mtihani, au tuiamkue si mtihani, ni mitihani, ni mengi alopoa Nabii Allah Yusuf hayakuwa ni mitihani ya Nabii Allah Yusuf peke yake, bali ukiangalia mitihani ile ilikuwa pia ya muhusu Nabii Allah Yaqub. Kwa kiasi alivyokuwa akisononeka na kuteseka Nabii Allah Yusuf, kuteseka taban kwa maana ya mitihani, si kuteswa ili tusifahamu makosa kwa cheo cha uchumi. Kwa namna alivyokuwa akipata balaya kutoka kisimani, kwa kadiri ile ile, ingawa sura ilikuwa zaidi ya mwangazia Nabii Allah Yusuf, lakini kwa kadiri ile ile Nabii Allah Yaqubu huku yuwapata shida mpaka akawa tongo kwa kulia. Sema Nabii Allah Yaqub kwa kumkosa Nabii Allah Yusuf alilia, alilia mpaka akakosa mato. Kama tutakavyokuelewa mwisho, dawa ya kupata mato ikawa ni kandu ya Nabii Allah Yusuf. Alipowapanduze wende wamtupie kwenye uso, ile kandu ikamfanya Nabii Allah Yaqub pale pale akaona. Kwa hivyo mtihani huu Ulikuwa ukilenga watu wawili, ulikuwa ukimlenga kijana na wakati huo huo ukimlenga baba. Kwa bahati mzuri au kwa mipango ya mbingu, waweza kupewa mtihani wa masaa mawili, lakini wengine kwa saa wakawa washamaliza kujibu, wengine wakawa bado hawajamaliza. Ulipomalizika mtihani wa Nabii Allah Yusuf, ilikuwa wakati wa kumalizika mtihani wa Nabii Allah Yaqub ubado. Kwa hivyo kunyamaa kwa Nabii Allah Yusuf isifikishwe habari kwa babake, baadhi ya mufasirina watuambia si uamuzi wake, bali ulikuwa ni uamuzi wa wahi. Yani kwa ibara nyingine alikatazwa asipeke habari wala asizengee, angoje wakati ambao Mwenyezi Mungu autaka yeye wa kumfariji Nabii Allah Yaqub. Hii ndio tafsiri wanayoieleza kwa nini Nabii Allah Yusuf katika kipindi cha miaka 8 hakuizengea aila yake. Kuongezea, taban si jawabu ya pili, ni jawabu ya kuongezea hiyo hiyo jawabu ya kwanza. Ukikisoma kisa cha Nabii Allah Yusuf katika zile ngazi za mitihani alikuwa akipanda kitaamali, pamoja na kwamba kilikuwa kina miujiza, lakini miujiza ile utaiona Mwenyezi Mungu alikuwa ameipanga iende kitabia, yani kana kwamba ni mambo hutokea tu. Ameketi kisimani, kumepita msafara, msafara ule umetaka mai, umetuma ule mwenye kuwaitia mai, faadla dalwahu, ikawa ndio Nabii Allah Yusuf itakuwa sababu ya kutoka pale kisimani. Mwenyezi Mungu hakushindwa kumtoa Nabii Allah Yusuf kisimani bila ya kuhitaji uye msafara wala utume mwenye kuteka mai wala kuteremshwa doo, lakini Mwenyezi Mungu alitaka kutoka kwa Nabii Allah Yusuf kwa kuwa na ndia za kikawaida. Nabii Allah Yusuf Mwenyezi Mungu ametaka afike kwenye nyumba ya mfalume kwa ndia za kikawaida. Ametukuliwa, ameuzwa sokoni, amenunuliwa mpaka amekwenda kwenye nyumba ya mfalume. Yani ukiyafuata matukio moja baada ya moja utaona mambo yalikuwa yakijitokeza yo wenyewe kwa wakati wake, na alikuwa yaonekana ni kama mambo yamekuwa tu. Mfalme ameota ndoto imemtia dhiki. Nabii Allah Yusuf ashamaliza miaka 7 ndani ya jela. Kulikuwa kuna ndia nyingi za kumtoa, lakini Mwenyezi Mungu akapanga atoke jela kikawaida. Kwa hivyo na masala ya kukutana kati ya Nabii Allah Yusuf na aila yake ilikuwa yangojewe yaje kikawaida. Ndaa imeingia, wamefunga safari, wamekuya Misri, wapambane, kuliko kuwa ni habari ya kutupiwa tu namna hii kwamba pap Nabii Allah Yusuf amezuka. Pili, katika kuongezea, lau Nabii Allah Yusuf alipeka polisi au watumishi wa serikali kwa mamlaka alonayo wende mpaka katika mui wa babake wakatoe habari kwamba yeye uko wa awaeti, au atoke yeye, yani ima awatukue atume tume ende akawatukue, ama alikuwa atokee na yeye kama waziri, ilikuwa hawezi tena kutoka pweke. Kile kibabaiko kingeipata ile aila yake, na hususan wale nduze ambao wana hakika wamemdhulumu Nabii Allah Yusuf. Lau waliipata habari kwamba sasa Nabii Allah Yusuf amekuwa waziri katika dola yenye satwa na hutuzengea, wao hawangejua sababu ya kuzengewa. Lingekimbia kwenye akili yao ni kwamba umefika wakati wa nini, wa malipo, na kwamba huyu sasa amepata silaha ya kuweza kutulipa yale tuliyomtenda. Ingelikuwa natija ya kuwapata ni kuwakosa. Kama ule mtu ambiwa kwamba bana, umeulikana umefanya kesi na polisi sasa Ukuzengea. Kwa hivyo pata mahali uingie, ama kimbia uende ukaisite mahali, kwa sababu hali si mzuri. Kwa hivyo ingelikuwa ni kutishia na kuwakosa wale ndugu zake ambao ilikuwa wataka wakutane. Hizi ni sababu zimeelezwa na mufassirina katika kulijibu swali kwa nini Nabii Allah Yusuf kwa muda wa miaka 8 alinyamaa na bila ya kutumana kwenda kuizengea aila yake. Turudi kwa Nabii Allah Yaqub. Falamma raja'u ila abihim, wale ndugu 10 baada ya kupakiliwa mzigo wao wakarudi wakafunga safari kutoka Misri mpaka kwao kwa babao. Waliporudi kwa babao wakamwambia habari hizi. Qalu, wakamwambia babao, ya abana, e babetu, munia minna alkayl, tumeziwiliwa sisi kupimiwa chakula. Penye chakula peke yake ni Misri na maeneo mengine yanandaa, na sisi tumeambiwa hatutopimiwa tena, na hakuna ndia yoyote ya sisi kupata chakula kutoka Misri mpaka hii tunayokwambia wewe. Angalia walivyo mahodari kuitoa habari. Hawakuanza tu bwana mfalme tuambia twende na ndugu yetu, la, yataka uelewe hali. Pengine habari hii sasa yao sisi tuketizie, pengine matumbo yetu yameyaa na nini, huwa si rahisi kuielewa. Lakini fikiria hali ya chaka. Baba uko nyumbani ni tongo, mategemezi yake ni wane. Wane wamefunga safari wamekwenda mpaka Misri, wakirudi habari ya kwanza hukupa hukwambia chakula hakuna, mpaka kwa sharti. Munia minnal kail, tumekatazwa kupimiwa chakula. Fa arsil ma'ana akhana, isipokuwa ikiwa utafanya kitu hiki. Kwa hivyo mtume pamoja na sisi ndugu yetu naktal, ili tuweze kupata chakula kupimiwa, tuweze kupimiwa chakula. Bila ya hivyo hatuwezi kufaulu. Na mpira simandi ya watu wa sasa uko kwenu, ili tupate chakula. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi twakuhakikishia kwa huyu ndugu yetu ukitupa tutamuhifadhi na tutamlinda. Haya ndio maneno walorudi kumwambia babao. Baba kusikia habari hii, ndio pale kuambiwapo mambo hukumbusha mambo. Wakamtonesha jaraha ilopitiwa na miaka 30 ni mingapi, Allahu wa rasuluhu a'lam. Yani sura ile scenario ilosimama mbele, akumbuka vile vile walivyokuja kumuomba Nabii Allah Yusuf. Na kitu kilichochangia Nabii Allah Yaqub akumbuke ni kwa sababu pia huyu ilikuwa hapendezi kwao, huyu wa pili. Na ukirudi nyuma ukizisoma aya za nyuma utaona walishiria wao, idh qalu la Yusufu wa akhuhu, walipokuwa wakidhihirisha hasira zao kwa babao mwanzo wa kisa, kwamba kwa nini baba ampenda Nabii Allah Yusuf zaidi kuliko sisi. Walimwambia qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Pamoja kwamba si wengi, si kumi, baada ya kuwa wengi si ni wakubwa, ndio watu ambao tunaweza kutegemeka, lakini huyu Yusuf na mdogo wake Benyamin ndio wanaopendwa zaidi. Kwa hivyo mtezo ukawaonekana ni ule ule. Nabii Allah Yaqub ikampiga shipa kwamba hawa wamemmaliza Yusuf, sasa wapanga kummaliza na huyu.
Ndipo avute kauli awaambie, hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Taban istifhamu hapa si istifhamu ya kuwauliza suala. Istifhamu hapa ni istifhamu ya kuwa kejeli na kuwajeresha katika yale mambo walioyafanya kwa Nabii Allah Yusuf, ya taubikh, kwamba nyinyi mwataka mimi niwaamini nyinyi kama vile kwa huyu kama vile nilivyowaamini nyinyi kwa Yusuf. Pale mulinena tutamlinda kijana, uketizie ndani tu hatezi, muatende akafurahi. Wakatoa habari nyingi za kuonesha kwamba wao wana mahaba kwa ndugu yao, lakini kisha wakarudi wakanena akalahu adhib, kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, mimi ni waamini nyinyi illa kama nilivyowaamini kwa nduye kabla yake. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamu rahimin. Taban ibara hii haiowani na ibara imezotangulia. Ibara hii yaonesha kama kwamba Nabii Allah Yaqub amekubali kwamba basi mtukueni, Mungu atafanya nini? Atamuhifadhi. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, Mungu ndiye mbora wa kuhifadhi na yeye ndio mwenye kurahamu zaidi wa wenye kurahamu. Kwa nini atoe ibara hii? Ibara hii ni kwamba Nabii Allah Yaqub, na haya nitakuwa kuyaeleza sasa yao kwa urefu, mukaddima walioanza nayo ya kumtaka Benyamin ilikuwa tayari ishamtia kipembeni Nabii Allah Yaqub, yani ima ni chakula ama na kufiwe na ndaa. Kufiwe na ndaa umtoe nani Benyamin. Kwa hivyo tayari ilikuwa hoja haina ndia, lakini ikawa Nabii Allah Yaqub kwanza ni lazima adhihirishe zile hisia zake kwamba kuwaamini nyinyi tena ni kitu cha taabu, lakini pamoja na yote fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamu rahimin. Mjadala kama haukufikia mwisho, umekatwa. Hatukujua uamuzi wa mwisho Nabii Allah Yaqub alikubali au alikataa. Ikawa wameingia na chakula, time ya mazungumzo si nyingi, waliingia wakampiga nalo lile, naye akawajibu, ikakufunguliwa mizigo. Sasa mwanzo kuangaliwe zakula, watu watoka safari, kufunguliwa mabegi na nini, wakafungua mizigo yao. Walamma fatahu mataahum, walipofungua mizigo yao, wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim. Haya nimeyazungumza wiki iliyopita. Wakapata bidhaa zao zote wameregeshewa wenyewe, yani bidhaa walizokwenda kutoa thamani ya chakula. Nabii Allah Yusuf kule alitoa amri wafungiwe chakula na thamani ya chakula chao waregeshewe wenyewe, lakini kwa ndia ambayo hawatoyua mpaka wasikilie kwao. Kwa hivyo wao walikuwa mizigo yashafungwa, ikawa kwao ni mufaja. Kwa hivyo falamma fatahu mataahum, walipofungua mizigo yao, wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim, wakapata ile bidhaa ya thamani imeregeshwa kwao. Hapa wakaona kwamba wao wamepata karata ya pili katika kuweza kumkinaisha Nabii Allah Yaqub, kwa sababu karata ya kwanza nimwambia chakula hakuna ikiwa hatukwenda naye. Walipoona na hii wakaenda mbio kwa baba, wakamwambia qalu ya abana, angalia huu mtu namna aliyomwema. Sababu walimwelezea babao kwamba waziri kule ndio amenena lazima twende na ndugu yetu, tukitokwenda na ndugu yetu hatupati kitu. Wao wakaona hofu ya babao ni hofu ya huyo waziri, ataka kumfanya nini? Lakini Walipokuya kuona ukarimu na wema, wakarudi wakamwambia babao, ma nabghi hadhihi, wakamwambia babetu, ai madha nabghi, ni nini cha zaidi tunachokitaka kuthibitisha ukweli wa huyu mtu kwamba ni mtu mwema, baada ya hii kuturudishia mpaka bidhaa zetu, wataka nini? Kama pale umwambia mtu dalili zaidi ya hii, wataka ipi tena? Mambo yakubali zaidi ya hapa. Sasa wamwambia qalu ya abana ma nabghi hadhihi, yani madha nurid, ni nini tunachokitaka kama dalili ya kutukinaisha kwamba huyu kijana tukenda naye atakuwa salama salimini zaidi ya dalili hii. Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, bidhaa yetu hii tumeregeshewa. Kwa hivyo tupe Benyamin twende naye ili tupate kupata chakula cha watu wetu. Wanamiru ahlana, almira ni at'am, yani wanut'imu ahlana. Hiki kitamalizika, tutakula mwezi miezi miwili, itabidi kisha tufunge safari twende Misri tukatafute chakula kingine cha kuja kuwafanyia mira familia yetu na jamaa zetu. Wanamiru ahlana wanahfadhu akhana, na tutamuhifadhi ndugu yetu, tutakuhakikishia chakula tutakipata na ndugu yetu tutamuhifadhi. Na la zaidi, angalia lugha za kumtia tamaa, wazungumza Nabii Allah Yaqub kwa njia ya kumtia tamaa. Wanazdadu kaila ba'ir, kwa sababu katika hali ya ndaa, hata huku kwetu Mwenyezi Mungu atuepushie na ndaa, ukiwa na upungufu wa kitu hufika wakati kukahuzanywa zitu kwa zipimo. Kwa siku za nyuma ilikuwa mtu haruhusiwi kupimiwa mtee zaidi ya kilo fulani wakati wa kuuza. Kwa hivyo Misri pia si kwamba stores zilipofunguliwa ni kwamba kila mtu akaenda kupimiwa tu. Ilikuwa kuna sharti kwa idadi ya watu hupimiwa kaila ba'ir. Kenda wewe mmoja na ngamia wako utapimiwa tweshi ya ngamia mmoja. Ukitaka ukienda na ngamia wawili hupimiwi mtu mmoja. Kwa hivyo wao walipokwenda 10 walipimiwa ngamia, yani tweshi za ngamia 10. Wakamwambia Nabii Allah Yaqub, licha masala sisi tukienda na Benyamin tutapata hao 10, tutaongeza na 11. Hiyo hii wanazdadu kaila ba'ir, tutaongeza na pish au kipimo cha ngamia mmoja. Dhalika kailun yasir. Na hili ni rahisi kwa huyu mfalume ikiwa ukarimu wake ni hunu, mpaka bidhaa zake, bidhaa zetu ameturudishia. Nafikiri akituona tumetimu 11 la kutuongezea ngamia mmoja ni jambo pesi kwake. Dhalika kailun yasir. Hapa huja zikawa zimempambania Nabii Allah Yaqub. Afanye nini? Amethibitishiwa kwamba chakula hakipatikani ikiwa hakumtoa. Ameoneshwa ukarimu wa mfalme kwamba si mtu mwovu au waziri. Ameoneshwa kwamba kuna nandia ya kupata mema zaidi, tukaongeza ngamia mmoja wa chakula. Nabii Allah Yaqub akawajibu akawaambia, qala lan ursilahu ma'akum, sitomtumiliza, sitowapa huyu pamoja na nyinyi mwende naye, hatta tu'tun. Yani akawaweka sharti sasa Nabii Allah Yaqub, iwatoa ridhaa, lakini ridhaa yenye sharti mpaka wakubali. Hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, mpaka munipeziapo zizito. Mithaq, kuna yamini la kawaida, kuna na yamini la mithaq, mpaka muniapie tena kiapo kizito Kwamba mutarudi naye, la ta'tunnani bihi, kutakavyokuwa. Sitaki mara hii kusikia kuna mbwa mwitu wala kuna kadhaa. Muniapie kiapo, tuleni kiapo kwamba kivovote mtarudi naye huyu kijana. Mkiniapia ziapo hizo nitawapa. Illa an yuhata bikum. Nabii Allah Yaqub taban ni mtumi na aelewa mambo, akawambia na naelewa misiba mimi, naelewa mambo ambayo yaweza kutokea, hata mka hapa mayamini 10 yatatokea. Mwenda unaye ameshikwa na maradhi amekufa, mwenda unaye mumepanda jabali, mumeteleza, mumeanguka, amekufa. Haya ni mambo ambayo kwamba hayawezi kupingika wala hayamaanishi itakuwa nyinyi mmevunda yamini. Kwa hivyo akafanya istithna akiwaambia illa an yuhata bikum. Nini maana an yuhata bikum? Ai illa an tughlabu fala taqdiru ala takhlisihi, isipokuwa mushindwe kumkomboa. Hapa ziapo zile zitakazo babao, kukaahidianwa kwamba tutarudi naye. Hapo Nabii Allah Yusuf akawa Nabii Allah Yakub akamwambia Mungu ndio shahidi wa haya yanayoendelea na yeye ndio wakil tunayemtegemea. Kwa hivyo idhni ikatoka. Kabla hatujavuta hatua, nafikiri ni kukumbusha tu, lakini lau tuyafuata maneno jawabu ishapatikana na swali nitakao kuuliza. Kulingana na hawa vijana, na waape mayamini 100 au mayamini 1000, kulingana na tajriba ya Nabii Allah Yaqub na wao kwa Nabii Allah Yusuf, hayawezi kusaidia kitu chochote. Ni kweli kwamba Nabii Allah Yaqub ametegemea mayamini yao? Bila shaka yoyote mwenye akili na mwenye hikma, licha kuwa ni Nabii Allah Yaqub, ilikuwa yamtosha tajriba alionayo kuwa ni dalili. Lakini ni kwa nini awape? Nafikiri ni hali ya mambo ilivyokuwa. Kwanza, baadhi ya mfasirina wanena pia baina ya kuenda kumtupa Nabii Allah Yusuf na mpaka kuja tena kadhia ya kumuomba Benyamin, takriban zaidi ya miaka 20, 25, 30. Ikiwa wao pale walikuwa wakubwa wa Nabii Allah Yusuf, watarajia sasa hivi ni watu wana umri gani? Watu wameshakuwa watu wazima. Mwenye 20 amekuwa 50, au wenye 22 wamekuwa 52. Sio tena wale barobaro, ni watu wamekomaa. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta nyingine ni mayuto waloyuta, wanenao ni mufassirini, kwa sababu lile walolikimbilia si kuiuta kwamba ati wameyuta kufanya mambo maovu, kwa sababu mbee kuna dalili itathibitisha watarudi wamtukane tena Nabii Allah Yusuf itakapokuja kesi ya kujepa ya huyu ndugu yao mtoto kwenda naye, jawabu atakao kujibu anena la in saraka faqad saraka akhuhu min qabl, ikiwa huyu amekuwa mwizi ya kuanda yeye, nduye pia alikuwa mwizi, nduye akusudiwa pale yani Nabii Allah Yusuf. Kwa hivyo zile hikdi ilikuwa bado wanazo, lakini nini waliyuta? Kile kilichowasukuma kufanya yale ili waktasib mahaba ya baba hawakupata, bali walizidi kupata nufur kutoka kwa babao, na ile hali ya msiba na kusikitika alikuwa akiishi Nabii Allah Yaqub na saa zote kumtaja Nabii Allah Yusuf ikawazidisha wao kero. Kwa hivyo ile hali ya mabadiliko iliyowapata ni kwamba waliona kitendo kile walichokifanya kwa Nabii Allah Yusuf hakikuchangia chochote. Kwa hivyo ilikuwa hawawezi kuchukua hatua ya pili kama ile baada ya wao kuthibitikiwa kwamba Haikuweta natija hatua ile. Haya wanayozungumza mufassirin wanena yalichangia sima yamini kumpa Nabii Allahi Yaqub uamuzi wa kuwapa kijana. Ala kulli hal, wakamtukua kijana, kawa wafungwa safari. Taban muda Qur'ani ya kata, si maana walipopata ruhusa siku ya kwanza wameingia, siku ya pili usafiri. Ilikuwa ni kuliwe kumalizika chakula ndio kufungwa tena safari kwenda kutukuliwa chakula kingine. Almuhimu kukawa kufungwa safari. Baba sasa abaki peke yake, atoa vijana wote. Akatoa nasaha ya baba kabla hawajatoka. Nasaha ya Nabii Allah Yaqub ikawa ni hii: waqala ya baniya, enyi wanangu, la tadkhulu min babin wahid, munapokwenda Misri nyinyi ni 11, na Misri ilikuwa ni katika mii imezoendelea yenye sur, le kuta likipigwa kwenye mii, na lile kuta lilikuwa halina mlango mmoja kuingia kwenye mui, ina milango pande tofauti tofauti, na kila anayetoka kwenye mui huingia kwa mlango wake. Wanaotoka pande za huku wataingia kwa upande wa magharibi, wanaotoka pande za huku wataingia kwa mashariki, na huku wataingia shimali na janubi. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub akamwambia, nitaka kuwahusia nyinyi 11 musingieni kwa pamoja kwa mlango mmoja kule Misri. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, jigawanyeni, kama ni watatu watatu, ni wanne wanne, kisha kila kikundi kiingie kwa mlango wake, ili muonekane si watu mko pamoja wala hamutoki eneo moja wakati mkiingia. Hii ni hadhari, na kama wanenavyo alhadharu la yughayyiru alqadar, hadhari haibadili qadari, lakini walqadaru la yamna'u min alhadhar. Na pia kwamba kuna qadha na qadar haimaanishi tusijilinde, kwa sababu kuna mambo yakiwa yamepita yamepita hayabadiliki. Kuna mambo yaweza kuwa yamepita kulingana na baadaye yakafanya nini, yakabadilika kwa kutokuwa hadhari. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub awaambia, ningafanya haya ni wasia na nasaha na wapa, lakini ikiwa limepangwa la kutokea na ni hatman litatokea, basi hakuna nini. Ndio akamwambia wama ughni ankum min Allahi min shay. Hii nasaha ninayowapa si kwamba itaziwilia ikiwa kumepita jambo la mauti la nini, la, lakini hadhari ni muhimu. Najua uamuzi wa mwisho wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Inil hukmu illa lillah, alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Kwake yeye Mwenyezi Mungu mimi nimetegemea, na kwake yeye Mwenyezi Mungu yataka wategemezi wategemee. Na kutegemea kwa Mungu kuwa na tawakkul haimaanishi kukimbia sababu, bali yamaanisha ni kuzitumia sababu za kimaumbile kufikia uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Ni makosa kuziona sababu ndizo zinazotenda kazi mbali na uwezo wa Mungu. Hapa huwa kuna sampuli ya shirki. Sineni ni shirki ya kumfanya mtu kafiri. Wakati wewe unapotunda dawa ukaila, bila shaka dawa ya poza, lakini katika kuamini kwako kwamba ile dawa ya kupoza, yataka uamini kwamba kupoza kwake kule dawa ni kwa ajili kumepita kati utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli ndiye Mungu anayepoza, lakini kuamini kwamba Mungu apoza haimaanishi kutokula dawa na kumngoja Mungu akupoze, bali Mwenyezi Mungu amepitisha uwezo wake katika dawa ipoze.
Na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa. Fanyeni dawa waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi isipokuwa ameyawekea dawa. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub alikuwa anataka kubuni msingi huu wa kutumia sababu, lakini katika kipindi unapotumia sababu usiwe mbali na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtawala wa mwisho na nguvu za mwisho ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, walipoingia yani wakasafiri wakasikilia Misri na wakatekeleza nasaha ya babao. Hawakuingia kwa mlango mmoja, wakaingia min abwabin mutafarriqa. Ndipo Qur'ani yatuambia walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, walipoingia kwa namna alivyoamrisha babao, ma kana yughni anhum min Allahi min shay. Sahih, ilikuwa Nabii Allah Yaqub akimbia matatizo, tutakuja kuyaeleza matatizo gani alikuwa ayakimbia, lakini pia haikuwa dawa, kwa sababu Mungu amepitisha qadaan mahtuma, hakubadiliki kitu, kwa sababu kuna mtihani na mtihani lazima utanganye wote ili utufikishe kwenye kikomo. Kadhia ni kadhia ya Nabii Allah Yusuf. Kwa hivyo ma kana yughni anhum, ile nasaha ya babao haikuwa kwa sia wao, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, min shay, kitu chochote, haikubadilisha chochote. Naam, illa hajatan fi nafsi Yaquba, kitu kimoja kimepatikana, hakuna mobile, hakuna mawasiliano ya haraka. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub ile dhamira yake aloijenga kwamba wanangu watasikiza nasaha yangu na wataingia milango tofauti, na akawa yeye ana imani wakiingia milango tofauti yale maovu ambayo yaweza kuwapata hayatowapata. Kwa hivyo akawa atakuwa na itmiinan nafsi. Ndio hii Mwenyezi Mungu anayoabiri illa hajatan fi nafsi Yaqub, ila ile haja ilokuwa katika nafsi Yaqub ilikuwa vipi? Yani alibaki na itmiinan kwa muda mrefu, kwa sababu hana mawasiliano, hajui aliyotokea kule, lakini akawa ategemea yale alowaambia. Qadhaha, ambayo aliitekeleza Nabii Allah Yaqub. Wa innahu ladhu ilm, na Nabii Allah Yaqub angetoa nasaha ile, lakini yeye si muinga, ana elimu na ajua mipango ya Mungu, na ajua kuna mambo huondoka na kuna mambo hayawezi kuondoka. Wa innahu, na hakika yeye Yaqub, ladhu ilmin, ayaelewa vizuri, anao uelevu na elimu, lima allamnahu, kwa sababu yeye ni mtume na sisi tumemfundisha. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Tatizo si kwa Yaqub. Kwa hivyo hata likawapata la kuwapata, Nabii Allah Yaqub halitomshtusha, kwa sababu mapema amewaambia wama ughni ankum min Allahi min shay, sababu anayo ilmu hii. Lakini matatizo yako kwa wengi wasiojua mipango ya mbingu. Matatizo yako kwa wengi wanaoona wakisha kushika sababu mambo yatakuwa tu bila ya kupatikana tawakkul ya Mwenyezi Mungu. Matatizo yako kwa wengi wapangao mambo usiku, wakiamka asubuhi wakayaona yamebadilika kitwatini maguyu yakawashtusha. Lakini kwa wao mipango ya Mungu hunena in kawaida, na ndivyo ulimwengu unavyokwenda. Akapanga mawe yake akasikilia juu, akajenga nyumba yake. Mwenyezi Mungu ikifikiria usiku akaita zilizali zake ama nini, akiamka asubuhi akadirika yote amenkatia, akanena alhamdulillahi rabbil alamin, Akaanza kupanga tena jiwe, kwa sababu aelewa hii ni kanuni ya maisha. Lakini wachache waelewa mambo haya. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ni nini kilichotokea? Sitoendelea, itakuya katika aya zifuatiao walipofika kwa Yusuf mambo yaliyotokea. Lakini hapa nitaka tusimame katika baadhi au nukta moja muhimu, na pengine katika nyinyi ya wagonga. Ni kipi kilichomfanya Nabii Allah Yaqub awanasihi wane wasingie mlango mmoja? Ni kipi anachokiogopa? Kuna baadhi ya mufassirin wameeta mambo ya sisi kikwetu huko hunena ito, ili kukwambia ito ni ovu, yani hasad. Lakini hasadi za ito kwamba kitu kizuri, ikiwa Nabii Allah Yusuf ni mzuri kiasi kile cha wanawake mpaka wakaikata mikono yao kwa zisu, falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashar in hadha illa malakun karim. Basi nduze hata kama si wazuri kama Nabii Allah Yusuf, lakini hawatakuwa waovu ikiwa wote watoka kwenye uti wa maungo mmoja. Bila shaka walikuwa ni wanaume wanavyonena baadhi ya mufassirin, wazuri, wenye zimo, wenye miili, na wakiwa wafuetene kwa wote 11, ni tembo za kisawasawa, zionekane huingia Misri yale mato yatakao kuona hali ile si mazuri. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub kwa tafsiri hii alikuwa analolikimbia, alikimbia hili la kuhusudiwa. Ndipo akawaambia udkhulu min abwabin, wawili wawili, watatu watatu, angalau mupunguze ile nini. Sheikh Makarim Shirazi asema ukiyafuatilia haya mambo ya mato ya uito, kama kuna watu kiuangalia mtende utaanguka pale pale, sijui akipiga ito fulani utasikia fulani una ito ovu. Asema ni mambo yako katika hadithi na katika maneno ya wanazuoni, ingawa yana asilimia kubwa katika kuelezwa na khurafati na mambo yasokuwa na msingi. Tuzungumza kitu kimsingi kwanza, iko ito laweza kuathir au haliwezi. Sheikh Makarim Shirazi anena kidini na kielimu imethubutu kwamba ito laweza kuathir kidini, yani kulingana na nusus za Qur'ani na hadithi. Mfano ametoa aya yeye, waweza kuirudia kwa urefu wakati huniruhusu, lakini mkitaka tafsiri yake kwa urefu irudieni kwenye Suratul Qalam. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim. Mwenyezi Mungu amwambia mtumi, wamekurubia wale walokufuru, pindi unapopita mbele yao yale mato wa kutoleao hukurubia utee uanguke kwa yale mato wa kuangaliao, yani kwa ito la chuki na nini. Hii ikithibitisha kitu yathibitisha kwamba absar ama mato yanao taathir, lau si ulindi wa Mwenyezi Mungu. Pia ziko hadithi, lakini yanenwayo pia mara nyingine yametusa mipaka. Kielimu asema kuna mjadala mrefu unaoendelea na umefika kwenye wakati wasema kwamba thabata ilmia. Watani wasomee ibara yake anaoinukuu Sheikh Makarim Shirazi, anena thabata ilmiyan, Imethubutu kielimu anna maddatan sayyalatan takhruju min al-aini wa tamtaliku ba'd al-muwasafati al-maghnatisiya. Kuna mada fulani ambayo yatoka kwenye mato, ni mada hatuwezi kuyaona, ni miale aina fulani, kwa sababu hii miangaza si yote sisi tunayoiona. Wao wanena kuna mwangaza sijui fauqa al-ahmar na tahta al-banafsaji, uko juu la rangi nyekundu na chini sijui ya banafsaji, ambao ito la mwanadamu haiwezi kuona miangaza ile. Na kuna sauti pia zisosikiwa na mashikio yetu, lakini ziko chini ya uwezo wa kusikia. Kwa hivyo wasema kuna mada fulani yatoka kwenye ito, na katika kuchunguzwa kielimu mada hii imekuja kuonekana ina sifa za kismaku mighnatisia, ambayo yaweza kuathiri kiasi fulani. Kivipi? Kukata mtende, sitaki tuingie kwenye mijadala hii, lakini zitu ziko. Leo kuna watu wana nguvu ya mato hata hutumiwa katika masala ya investigation. Kuna baadhi ya watu ukiketi naye kuzungumza, akikuangalia mato kwa mato, lazima umjibu lile atakalokukuuliza. Si kwa maana lazima atakwambia lazima nijibu na wewe utajibu. Yani anapozungumza na wewe ana taathir fulani. Hata wale wanaotumia ile inayoitwa at-tanwimul maghnatisi, hypnotism, ile kumlalisha mtu kisha ukamnenesha unalotaka, iko ile yatumika. Wale wakana wewe wazungumza tu, akazungumza na wewe akazungumza na wewe mpaka akakulalisha na ukalala huku anena na huku asikia, kisha akakuhuji, na ukilala usingizi ule huneni urongo kwanza, na analokuambia aweza kukupa karatasi akakwambia nchapati ukala. Haya ni mambo yana tajriba yafanya. Yale yote ni katika kutumia power za nini? Za mato. Kwa hivyo iko nguvu aina fulani. Nabii Allah Yaqub katika tafsiri zinazoelezwa ni kwamba alikuwa achelea mato. Hii ni tafsiri ya kwanza. Sababu nyingine, Nabii Allah Yaqub alikuwa akichelea si mato kwa maana ya uhasidi, ni kwamba wakionekana mazuri hii wakirudi wote watapigwa na matumbo mathalan, au wote watakuwa la, ni mato. Lakini mato aina gani? Mato maovu. Maovu vipi? Yako mato maovu. Mathalan, toke kijana cha kike yo mzuri bila ya hijabu, bila shaka tutamwambia bwana, barabarani kuna mato maovu. Si maana yatakuhusudu kwa kuhusudu kwa mato, yani kuna masimba na nani na machui, hungoja nyama mzuri wafanye nini? Waakie. Kwa hiyo wale walivyokuwa wakiingia kwa pamoja Misri, mui wenye tawala za kidhalimu, kwa tasawuri ya Yakubu, hajui kama kuna Nabii Allah Yusuf kule, sinifahamu makosa. Waingie barobaro hawa watu makamu wazuri na nini, waweza kushikwa ukabadilishwa ukafanywa ni watumwa tu. Kwa hivyo akataka kiasi fulani kukimbiza yale mato ya maadui. Hii ni katika tafsiri. Tafsiri ya tatu ambayo ni tafsiri dhauqi, wenyewe wanena tafsiri dhauqi, yani hizi ni tafsiri za kama za kisufi sufi kiasi fulani, za kuiepusha Qur'ani na dhahiri yake. Anena Nabii Allah Yaqub alikuwa hakusudii kuingia milango tofauti mlivyofahamu nyinyi, la hasha wakali. Hakusudii wakifika Misri wajigawanya ati wanne waingie mlango hunu. Analokusudia Nabii Allah Yusuf ni Nabii Allah Yaqub ni fumbo amewafumba kwamba nyinyi mwendrao kutafuta kitu na mfalme atakamumpeke Benyamin, kesho aweza kuambia mara tawazulia hili, na nyinyi juani kuwa na ndia tofauti tofauti za kufikia mnalolitaka. Kwa hivyo la tadkhulu fi niqashi wa fil jidali, musingie kwenye mijadala kwa mlango mmoja.
Bali ingiani katika kutafuta maisha yenu na mbinu za kuishi, na mkipatikana na matatizo mtatoka vipi? Min abwabin mutafarriqa, kwa sababu mkitegemea ndia moya ikizibika hamuna nyingine. Kwa hivyo katika kuishi, Nabii Allah Yaqub atufundisha filosofia ya kuishi katika jamii kwamba mtu hafai kutegemea ndia moya katika mambo yake. Kesho ile ndia ile ikizibika, ikifungika milango, utaketi kwa kitako. Taban ni tafsiri iko mbali na dhahiri ya aya, ingawa yanenwayo kweli ndani, lakini si kila la kweli ndio hufasiriwa Qur'ani. Ala kulli hal, haya ndio maneno ambayo yazungumzwa kuhusu sababu ya nasaha aliyoitoa Nabii Allah Yaqub. Inshallah wiki itakayokuja tutaangalia sasa baada ya kuingia min abwabin mukhtalifa au mutafarriqa, hukimbia mato, hukimbia nini, nini kilichotokea hapo Misri. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.